Kwa kufanya madhambi mbalimbali wasikate tamaa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Allah sameh madhambi yote. Katika suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwenye kuleta toba juu ya makosa yake mahma kanat, hata ikiwa vipi madhambi, Allah anasema waman taba فإنما ومن تاب وعمل صالحا وعمل عملا صالحا فإنما يتوب إلى الله متابا. Katika aya inayofuata anasema ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allahu akbar. Angalia ila ni'mati al-Islam wa ni'mati al-Quran. Wallahi, ikiwa mtu atafanya madhambi, mfano amefanya madhambi milioni 2 katika akaunti yake, katika rasidi yake ana dhambi milioni 2, waliyadhu billah, akileta toba anasamehewa yale madhambi na inageuzwa inakuwa thawabu milioni 2. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah subhanahu wa ta'ala atageuza maovu yao na kuyafanya mazuri kabisa. Ndugu zangu, طبعا كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Kila mwanadamu ni mkosaji na mkosaji bora ni yule ambaye ataleta toba haraka kabisa. Miongoni mwa wasia ambazo napenda kutoa kwa vijana wenzangu katika eneo hili tukufu ni kwamba vyovyote itakavyokuwa, badiru bil a'mal as-salihah, fanya haraka kufanya a'mal saliha na kufuta madhambi kwa tauba. Innal hasanati yudhhibna sayiat dhalika dhikra lidhakirin, hakika ya mema ikifanywa hufuta madhambi yote. Taban hii ni ya kwanza. Ya pili, kushikamana na salatu aljamaa. Salatu aljamaa allati qala anha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, صلى لله 40 يوما جماعة، 40 يوم جماعة، يدرك تكبيرة الإحرام الأولى كتب الله له براءتين، براءة من النار وبراءة من النفاق. Yeyote atakayeshikamana salatu aljamaa 40 yom bas, akahakikisha takbira ya kwanza imam anasema Allahu akbar na yeye anasema Allahu akbar, siku 40 atakayefanya hivi Allah atamwandikia kule kwake kumwepusha na kumpa dhamana ya kumwepusha na vitu viwili, kumwepusha na adhabu yake ya moto na kumwepusha na gonjwa la unafiki wal iyadhu billah. Cha mwisho kabisa ndugu zangu, ambacho napenda kuwawasia vijana wenzangu, ihdharu rufaqa as-su, jiepusheni na marafiki ambao wamepotea. Lianna al-arab taqul as-sahib sahib, as-sahib bis-sad, sahib bis-sin, rafiki humvuta rafiki yake. Na kama unahisi una iman qawi, ممكن تسحب أنت صديقك إلى الإسلام وإلى الصلاة وإلى القرآن، هذا ممتاز جدا. Lakini angalia mara nyingi isije ikawa inqalaba as-sihru ala as-sahir. Na taban ukimwona أي شاب مسلم، أي إنسان مسلم شوي يضل الطريق، anapotea katika njia, wallahi la tushmit bih, usifurahie na usicheke. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqulu liman alqa ilaykum as-salama lasta mu'mina tabtaquna 'arada al-hayati ad-dunya kadhalik wa 'inda Allahi maghanim kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Huenda na nyinyi mmetoka huko huko na nyinyi mlikuwa kama wao, Allah akakuletea rehema zake akawaongoa. Daima ukimwona muislam yoyote, kan saghir kabir ajuz kabir fi sin, ukimwona anafanya kitu sema Allahumma hdihi wahdina, Allah tuhidi sisi sote. Lianna Qur'ani imeweka wazi, nasema al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Marafiki wa duniani hapa siku ya kiyama wao kwa wao watakuwa maadui wao kwa wao, isipokuwa wale ambao warafiki wao walikuwa wakumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sura Al-Furqan Allah anasema ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Lish? Laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Siku ya Kiyama mtu atang'ata kidole. Ndugu zangu, mtu aking'ata kidole ishara ya nini? Ya majuto. Lakini Qur'ani haikusema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala usbu'i, kasema ala yadayhi, yani mikono yote atang'ata, yani nadam ila akhir daraja, majuto ya hali ya juu. Atasema ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, laiti ningefuata njia ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, laiti tena nasikitika na kusikitika, lam attakhidh fulanan khalila, fulani nisingemfanya kuwa rafiki yangu. Lesh? Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, yeye ndo sababu ya mimi kupotea na dhikri ya Allah baada ya kunijia kwangu. Wallahi tupo katika neema kubwa sisi ni Waislamu. Wallahi tupo katika neema kubwa sisi ni vijana. Angalia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam dhata yawm jaahu kabiru sin, yani insan kabiru sin jaahu qala lahu ya Rasul Allah hal yumkin hal astati' an uqabbila zawjati wa ana sa'im? Ya Rasul Allah, naweza kumkisi mke wangu ikiwa nimefunga? Kamtazama maskini kaona mzee maskini kashasha, kusema naam. نفس اللحظة جاء شاب يا رسول الله وأنا ممكن أقبل؟ قال له لا. We hapana, itakuwa qubla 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 mpaka mwisho. طبعا الرسول صلى الله عليه وسلم يعني alikuwa anajua kuishi na wake zake. Atadrun la idha raja'a ila baitihi sallallahu alayhi wasallam idha dakhala baita awwal marra dakhal madha kan yaf'al? Taqulu Aisha, alikuwa akimtuma mswaka, ambaletee mswaka atasawak. Taarifuna limadha kan yunadhif asnanahu wa famahu? Ha? Limadha? Litakbil zawjati, amkisi mke wake. Leo ukisema hivi inaonekana aib yani. Leo taban yani wasiokuwa Waislamu wamechukua hii, angalia si kwa Muislamu mwanamke kamsindikiza mume wake mpaka airport. Taban wahum zawaduha yani قدام الناس wanataka kufanya hajati yani ya aib, lakini sisi hata nyumbani mtu mke wako anakuaga kumwambia njoo nikukisi, una aibu. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam akishasafisha meno yake, hata katika hadithi anasema alaikum bil abkar, oweni wasichana waliokuwa bikra. Limadha? Lianna lisanahunna adhbun, ndimi zao ni tamu, ulimi wao ni mtamu. حديث رسول صلى الله عليه وسلم. وبالعكس كان النبي صلى الله عليه وسلم كما قالت عائشة، عائشة aliulizwa ماذا كان يفعل إذا كان في بيته، أحيانا يأخذ وقت طويل جدا في بيته، anaweza kukaa ساعة ساعتين في بيته، ماذا كان يسوي النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالت عائشة كان يقوم بمهنة أهله. Yani anavua kanzu, anaingia jikoni, anaongea na mke wake, mwanamke anakata vitunguu na yeye anakata nyanya. Hal nani katika sisi kashai kufanya hivyo? Hata mashekha tufanye hivi. Na ole wako aje mwanamke wa jirani akukuta anafanya kazi hiyo, itakuwa habari dunia nzima. Jamaa yule kashikwa bwana. Ya akhi, kama sikushikwa na mke wangu nataka nishikwe na nani mimi? Kila kana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kuishi na wake zake, alikuwa anajua hub nini maana mapenzi, alikuwa anajua sallallahu alaihi wasallam. Fa nilikuwa sipendi kuchukua wakati kubwa, sah, nichukue ikhtisar 5 dakika niweze kukhatim kalima hii insha Allah taala. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu siku moja alimuuliza swali akasema, ya Rasulullah, mata saa, qiyama ni lini? Akamnyamazia, akawa iko bize. Baadaye akasema, ni nani aliyeulizia kuhusu qiyama? Akasema, mimi ya Rasulullah. Akamwambia, madha a'dadta laha, umejiandaaje na qiyama? Akasema, wallahi ma indi ay amal illa hubbullahi wa rasuluhu, hubbullahi wa rasulihi, mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Madha qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Almar'u ma'a man ahabba, wa fi riwaya anta ma'a man ahbabta, insha Allah utakuwa pamoja na yule uliyempenda. Moja katika mambo yanatufanyia sisi Waislamu kuingia peponi haraka, taban kumwomba Allah na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wallahi dini yetu imetupendelea raqib wa atid, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid. Atid hadha huwa rais raqib hadha rais liatid. Raqib anaandika mema, al-ajr والثواب الحسنات, na atid anaandika as-sayiat. Wallahi Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, ya malaikati idha hamma abdi bifi'li sayyi'atin fala taktubuha lahu hatta yaf'alaha. Yani mujarrad umetamani, umemwona mwanamke subhanallah, umemtamani, tumeumbwa na kutamani. Zuyina linnasi hubbu shahawati mina an-nisa. Ukataka kufanya kitu kibaya, wallahi malaika wakuandikie mpaka ufanye. Fa idha amilaha au faalaha, na akifanya, fala taktubuha lahu hatta yatub, msimwandikie mpaka atubu. Taban imekuja riwaya katika hadithi Raqib atamwambia Atid, ni sahih amefanya kosa, kafanya dhambi kubwa, jarima, lakini usimwandikie, atihi 6 saat, mpe masaa 6, allahu yatub wa yarji ila Allah, huenda akatubu na akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada 6 saat in lam yatub al-insan hinaha yuktabu lahu, ikiwa hakutubu baada ya masaa 6, hapo ndipo atakapoandikiwa. Mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali, ya Rasulullah, mimi napenda kitu fulani katika mambo yaliyoharamishwa duniani, kunywa pombe, kula nguruwe, hajat kathira. Hal mimi peponi nitapata kila ninachokitaka? Kif? Akasema naam, lahum fiha ma yashaun, kila wanachokitaka watakipata, waladaina mazid, na kwetu sisi kuna mengi na mengi zaidi. Ndugu zangu, ma abgha tawal alaikum laanno naanza kusikia mimi mwenyewe harufu za mishkaki za kibongo, na antum taban taarifun ndio mishkaki yani shay aham, yani chakula msosi muhimu, sio Sheikh Ahmad ha? Yani hata fi shair اسمه Nurdin Kishki، هو يحب يقول لا شيء لذة له كالكيازي وكذلك مهوغ مع mbaazi وحسن فيه حسنا وخلط فيه نازي واجتمع فيه وزازي ولا يعرف طبخها إلا شنغازي وإن كان فيه متوزي ومندازي لكان فيه ممتازي. أسأل الله العلي العظيم الذي جمعنا في هذا المكان من أجله ولأجله أن يجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع معنا ولا فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم اجمعنا غدا في الفردوس. اللهم زوجنا كلنا يا أرحم الراحمين في الدنيا وفي الآخرة حورا عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. هذا وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Namshukuru sana ndugu yangu Sheikh Ahmad Al-Harithi na sharika zote ambazo zimeweza kutoa zawadi na wote walio jahiz na kuandaa jalsa kama hii, na nyote ambao mmekuwa tayari kuja kusikiliza maneno mazuri na sehemu nzuri kama hii. Allah atulipe kila la kheri, kila hatua tuliochukua kutoka katika majumba yetu, na Allah kila mmoja wetu amlipe kile anachotamani hapa duniani kabla ya akhira. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallahu fiik. Mungu atamlipa kila la kheri, lakini na nyinyi Mwenyezi Mungu anawalipa zaidi. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kikao kama hichi, mkikutana mkiinuka, wakati mnaondoka sehemu kama hii, malaika wanasema qumu, inukeni, mmeghafiriliwa madhambi yenu. Kwa hiyo hii ni neema kubwa. Tukiondoka hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatughafirilia madhambi yetu, na yeye ni Ghafurur Rahim. Kitu chengine cha muhimu ya jamaa, mtu asikate tamaa akasema nimefanya kama alivyosema Sheikh, Mwenyezi Mungu hatanighafiria. Wallahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba msamaha ukarudi kwake, anafurahi kushinda vile wewe ulivyopoteza vyovyote vya ulimwenguni vikakupotea kisha ukavirejesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi mja wake, na kisha anakupa daraja zaidi ya wewe kushinda huyo aliyekuwa taqi. Kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujua kwamba wewe umepotea, kwa hiyo kurudi kwake yeye ni kwamba wewe umetenda majuto. Ama yule ambaye yuko katika takwa anafanya maasi na wakati huku anajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili alipendi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjua kwamba huyu yuko karibu na mimi kateleza, anamkubali. Lakini wewe anakukubalia zaidi, au yoyote yule ambaye anafanya maasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkubalia zaidi na anamvuta zaidi kwake kwa ajili apate kurudi kwake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutarashia pepo na inshallah atatukutanisha. Then program inavyokwenda ni kwamba baada ya hapa insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akitupa wakati, tutagaia mashekh chakula, alafu na sisi wenyeji tutagawa chakula, tutaweka mashakiki katika meza zile za kule nusu na meza hii ya huku. Kwa hiyo watu watakwenda upande wa kule na upande wa huku. Baada ya chakula inshallah na kuombeni, tutapanga mstari hivi wote, yani dairi, tutakuamkiana mmoja kwa mmoja, kwa ajili kuna watu hatujaonana miaka 15 mpaka miaka 20, wengine washaota mvi mashallah. Kwa hiyo wengine washazeeka hapa. Kwa hiyo miaka mingi hatujakutana. Kwa hiyo tutaamkiana baada ya hapo kuamkiana inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji mpenzi Muislam, tuko hapa katika bichi ya Adheba, sehemu ambayo ni sehemu maarufu hapa Maskati nchini Omani, na bichi za wenzetu huku ni tofauti na kule Afrika au kule kwetu Tanzania, ambapo wenzetu huku bichi wanakuja saa 12 jioni mpaka mitaa ya saa 4 au saa 5 usiku, lakini kule kwetu bichi mtu anaanza kwenda saa 8 mpaka mida ya saa 12 ni mwisho. Na leo nini kilijiri hapa? Leo alikuwa Sheikh Nurdin Kishki amealikwa na vijana wa Maskati Omani, takriban wapatao vijana 200, ambapo walikuja katika maeneo haya ya bichi, wengine wakiwa na furaha zao za maisha za kuogelea na mambo mengine, lakini hawa vijana wa hapa walisema la, tunataka leo tupate da'wa, maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na leo Sheikh Kishki akazungumzia neema ya ujana. Miongoni mwa vijana waliohudhuria katika hafla hii ninaye hapa ndugu yangu Khalid Ali almaarufu Saifullah au mzee wa Bluetooth.
Ndugu zangu, ninayo furaha kubwa sana kuona vijana wenzetu wa hapa Maskati wamejitokeza na kuweza kutukaribisha katika eneo kama hili la bichi, na si kuja kula mishikaki tu, bali ni kuja kupeana neno moja au nyingine kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutufundisha namna gani ya kuweza kuishi katika dunia hii. Na ninachofurahia zaidi ni kwamba wallahi furaha yangu kubwa ni kuona kwamba vijana wameamka na wamekumbuka kwamba kuna umuhimu wa kufanya mkutano wa pamoja kwa vijana ambao siku nyingi walikuwa hawajaweza kukutana, na leo wameweza kukutana hapa na kuweza kufurahi pamoja na wageni wao ambao tumetoka Tanzania. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum. Kwa jina unaitwa nani?
Alaikum salaam wa barakatuh. Mimi Saif Abdallah Al-Aisri.
Unasema nini kuhusu tokeo la leo?
Tokeo la leo sio mara ya kwanza kwangu mimi. Ni mwaka wa tatu takriban tunakutana hapa, na kitu kizuri kila mwaka tunaona watu tofauti, sio watu tulioona mwaka jana.
Ndio. Taathiri zake toka imeanza hadath kama hii, kwa vijana wetu, je, unahisi kwamba natija zake ni nzuri inshallah?
Natija nzuri sana. Na sasa hivi naweza kuambia ukweli, manake aliyekuwa mlevi, aliyekuwa mvuta bangi, aliyekuwa Muislamu, wote yule anaondoka hapa anaondoka na kitu kizuri.
Na vipi kuhusu mawaidha ya Sheikh leo? Je, unaweza kutupa angalau faida mbili tatu katika hizo alizozitaja Sheikh wetu?
Mimi ni mara ya kwanza kumsikia Sheikh wetu, lakini nimeambiwa na vijana hapa pia katika YouTube unaweza kupata. Kwa hiyo mimi pia nimerekodi hapa takriban dakika 50.
Angalau nani faida za mbili tatu ulizopata wewe katika darasa la leo?
Faida ya kwanza naweza kusema kwangu mimi hapa, mtu aliyekuwa na kazi na time zote busy, salatu jamaa.
Alhamdulillah, ndio.
Salatu jamaa ni kitu muhimu kwetu, lakini sisi wengi wetu ambao hatupati time nyingine ile time ya kwenda kusali jamaa.
Shukran.
Lakini nikitoka hapa mimi leo akilini nishachukua.
Asante.
Kama sala ya jamaa ni muhimu kwa mtu yote, Muislamu yote mwingine. Aiwa, inshallah.
Asante sana.
Aiwa, asante.
Moja kwa moja ndugu mtazamaji, tunaye hapa jamaa, naona hapa mdomoni ana mshikaki mmoja, labda tuulize mawili matatu katika hayo alizotupa faida nayo kidogo. Simama kidogo ndugu yangu hapa bana, njoo. Kidogo tupe mawili matatu katika aliyopata katika nani tukio la leo inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Mwenyezi Mungu akawezesha tukutane hapa mkutano huu. Alhamdulillah tumestafidi sana kwa Sheikh Kishki, jazallah khair, na alomleta jazallah khair inshallah. Alhamdulillah tumestafidi sana kuhusu mambo yanahusu shabab, yani vipi takwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu ayes min rahmatullah subhanahu wa ta'ala.
Labda ungetupa mawili matatu katika aliyopata faida nayo katika darasa la leo inshallah. Wewe unahisi yapi yalikuwa muhimu kwa vijana wetu ili wapate kuongoka katika dini ya Allah inshallah taala?
Ndio binadamu alivyosema Mungu subhanahu wa ta'ala hayas min rahmatullah. Asema umefanya makosa mingi nini, la yas min rahmatullah ila qaum adh-dhalimun.
Ndio.
Ndio hivyo. Fa na vitu vingi
wa adam khata yani.
Naam. Fa vitu vingi vile tumestafidi yani, alhamdulillah. Nashukuru Mungu.
Jazakallah khair, jazakallah. Moja kwa moja hapa Rashid Al-Malki. Jo. Jo. Inshallah taala, ndugu yangu mtazamaji, kidogo tungependa kumuuliza kidogo angalau atupe mawili matatu katika faida zilizopata katika kikao cha leo inshallah taala. Kwanza kwa jina.
Rashid Al-Malki.
Tupe kidogo angalau mawili matatu katika faida ulizopata katika darasa la leo au kikao cha leo inshallah.
والله tumestafid sana kuhusu aljanna والحور العين.
Naam.
ان شاء الله ان شاء الله الشباب wote tumestafid ان شاء الله، imeharak fina المشاعر ان شاء الله.
Sasa je, unapendelea kikao kama vikao kama hivi viendelee katika nani miaka ijayo au unapendelea viwe zaidi ya hivi?
اكيد kila mwaka lazima ufanye ان شاء الله، maana شباب unajua inama dhikra tanfa almu'minin.
Kabisa.
اكيد، فلازم الذكرى ان دائما تنفع المؤمنين ان شاء الله، وان شاء الله كلنا الى الجنه ان شاء الله.
Amina. Jazakallah khair, jazakallah khair. Moja kwa moja naye hapa Mr. nani niseme au Mzee Tom. Hebu tupe mawili matatu kidogo
Nimefurahi sana.
Kwanza kwa jina lako, jina nani? Sio Mr. Tom, jina lako nani?
Jina langu Ali bin Masoud bin Said al-Bukhari.
Unasemaje kuhusu tukio la leo au kikao hiki inshallah taala?
Wallahi kikao cha leo kizuri sana hasa kwa vijana.
Ndio.
Na nimefurahi sana, kikao kizuri, na tunamwombea Sheikh Mungu amzidishie imani na imani na awe mgeni wetu tena kwa mara ya pili.
Unasemaje kuhusu vijana wa leo kufuata na nani vijana ambao hawapi maslaha yote katika dini yao, maana yake vijana wabaya, unawapa nasiha gani?
Wallahi mimi nawapa nasaha warudi kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kama alivyosema Sheikh, kila kitu kina toba.
Naam.
Mahma kan umefanya na kufanya, lakini ukirudi kwa Mwenyezi Mungu anakusamehe. Naam. Naam.
Mike inakwenda moja kwa moja kwa ndugu Masawe Mchaga aliacha biashara akashika dini. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu Sheikh Rashid. Kama mnavyoona na mkononi kwangu nimeshika mshikaki. Huu ni mshikaki na hapa tuko Adheba Beach. Ngoja kidogo ndugu mtazamaji nionje kidogo mshikaki. Na hapa ninaye Al-Aqi Aqil. Naam. Una ماذا تقول في هذه الجلسة يعني اليوم؟
والله جلسة مباركة ما شاء الله.
نعم.
اي نعم.
هل استفدت؟
واجد.
ها؟
واجد.
واجد.
اي نعم.
ما شاء الله.
اي نعم.
ماذا تقول عن شباب دار السلام وشباب شباب الصوماليا وشباب مسقط وشباب في أي مكان؟
كلهم أخواننا.
نعم.
وكلهم نحبهم في الله.
نعم.
ونتمنى يزورونا في عمان.
ما شاء الله.
اي نعم.
ما شاء الله. Naam, ni ndugu yangu huyu ismu kaman?
Aqil.
Aqil. Ndugu yangu huyu anaitwa Aqil, ambapo yeye anasema amepata faida kabisa katika muhadhara huu wa leo, na nimemuuliza unasemaje au unaupa usia gani vijana wa Dar es Salaam, vijana wa Tanzania, vijana wa Oman, vijana wa kila sehemu. Anasema kwamba Anawahusia kufanya mambo ya kheri, anawahusia wamfuate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pembeni pa Sheikh Kishki anambia bana mhoji Kiswahili huyu ili watu wafate faida zaidi. Naam, ndugu yangu Aqil. Leo hii ni mara yako ngapi kufika katika eneo hili ambalo mara kwa mara kila mwisho wa mwaka au mwanzoni mwa mwaka mpya muwa mnafanya mkusanyiko huu, mnakutana hapa? Leo ni mara yako ngapi?
Leo hapa mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza.
Eh, naam.
Na umeonaje, unaweza kuzungumzia vipi? Umependa au kupenda?
Sana sana nimeipenda.
Umependa sana.
Eh, naam.
Barakallahu fik. Inshallah ni ndugu yangu huyu Akili kutoka hapa Maskati Oman. Ndugu Waislamu, kama mnavyoshuhudia hapa nyuma mpaka kuna watu wa jinsia nyingine, yani wazungu wako hapa, wazungu ambapo nao pia wamehudhuria katika jalsa hii ya Sheikh Nurdin Kishki. Sasa sifahamu kama naye anafahamu Kiswahili au anafahamu Kiarabu, lakini naye ni mmoja katika wale ambao wamehudhuria katika jalsa hii, na naona anakula mshikaki hapa nyuma. Huyu sijui ni Msweden, sijui ni Marekani, sijui ni wapi, naye anakula mshikaki hapa nyuma. Anajua Kiswahili? Kiarabu, Kiswahili? Kiingereza? Assalamu alaikum warahmatullahi. كيفك؟
ما أتكلم.
تعرف اللغة العربية أم لغة الإنجليزية؟
أنا أتكلم اللغة العربية ولكن ما أتكلمها جيدا يعني.
ولغة الإنجليزية؟
طبعا هي لغتي.
Okay. Hey, how are you?
But I'm fine, thank you.
What's your name?
Yusuf.
Yeah?
Yusuf.
Yusuf.
Yes.
Where are you coming from?
From England.
From England.
Yeah.
So what do you say about this meeting today, this night?
It's fantastic. I was really very, very, very impressed. I thought it was excellent. عجبني كثير صراحة يعني.
Okay, mashallah.
يعني شيء كانت مفاجأة، ما توقعت أني أشوف شيء من هذا القبيل.
نعم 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 نعم. هل في هناك في England هل في جلسة like this؟
أتصور إنه فيه، بس أنا صراحة عمري ما صادفت.
ما شاء الله
لا، شيء نادر يعني.
ما شاء الله ما شاء الله.
أعتقد مع التماسك الاجتماعي الموجود يعني هنا، هذه الأشياء واردة يعني أكثر يعني تقريبا.
نعم نعم
في إنجلترا تعرف المجتمع متفتت يعني شوي.
نعم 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 نعم. Ndugu yangu ni ndugu yetu huyu kutoka naam naam.
I can't speak.
Inshallah inshallah. Ndugu yetu huyu Yusuf kutoka England, ambapo naye mashallah anaongea Kiarabu kidogo na Kiingereza anakipata. Maana nimemuuliza unajua lugha gani? Tuongee na wewe lugha gani? Kiingereza au Kiarabu? Akasema Kiarabu anafahamu kidogo, lakini Kiingereza ndio lugha yake. Kwa hiyo mimi kama Abdullahi Abdurrahman Masawe nikaenda naye kwenye Kiingereza, na aliloniambia ni kwamba nimemuuliza unasemaje kuhusiana na jalsa kama hii au kikazi kama hichi, kwenye lugha ya Kiingereza unasema this meeting, yani kikao hiki. Akanambia amependa, amefurahi sana na amefurahishwa sana na kikao hichi kutoka katika bichi hii ya Adheba, kama mnavyomwona Sheikh Nurdin Kishki akiwa pembeni hapa na ndugu yangu Nasr Al-Jahdhami pamoja na Hassan Abdullahi Hassan pamoja na Khalid bin Walid akiwa pembeni kabisa na Sheikh Rashid hapa na mashekhe wengine wengi wengi wakiwa wanakula. Lakini nashangaa hawaniambia hata mwanahabari wetu basi njoo ule, lakini mimi nimekamata mshikaki wangu kutoka katika bichi ya Adheba. Ni Abdullahi Abdurrahman Masawe.